Tunamalizia darsa letu na kutazama viwango vya zaatar. Unailoweka ile zaatar iwe gramu 20 au iwe gramu 30 katika kila lita moja ya maji. Baada ya kuwa umeiloweka ile nini zaatar, kile kinachotokea baina ya mchanganyo wa maji na nini na hiyo zaatari, utakuwa unatumia vikombe vya kahawa vitatu au vinne yaumian kwa siku. Itakwenda kutengeneza tambihi katika mwili, kutengeneza nishati, mwili utakuwa na uchangamfu, mwili utakuwa vizuri, njia za masala ya almanaa, chembe chembe kinga zitakuwa imara katika kupambana na maradhi na mfano wa hayo. Lakini kadhalika na yule mtu ambaye ana tatizo la umeng'enyaji mbovu. Lakini kadhalika tukichukua maji lita moja alafu tukaweka ndani yake kiwango cha zaatar gramu 50 katika maji ya lita moja, basi kile kinachotokea kinatengeneza nishati zaidi katika mwili wa mwanadamu. Kwa maana hata yule mwenye matatizo ya mafua ya ndege kunywa utaratibu huu. Pia iwekwe katika maji zaatari kwa kiwango cha gramu 175. Hii gramu 175 ni ya nini? Minal asal, ya asali. Yani maji lita moja, zaatari gramu 100, changanya pamoja, hii inakwenda kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Ni vema watu wafate utaratibu huu, ili wakitumia utaratibu huu waone ubora unaopatikana katika zaatar. Hili ndio darasa letu la mwisho. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Attar. Na yoyote yule ambaye anayetaka kuja kujifunza masuala haya na mengine mengi, ruhusa kufika darasani kwetu ni bure kabisa, bila gharama ya aina yoyote. Ni wewe kufika wakati wa darasa. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunamalizia katika darsa letu la zaatar, hasa katika anwani inayosema hifdhu sihhatil mawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunamalizia darsa letu na kutazama viwango vya zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema as-sa'tar, kwa maana zaatar yunqa'u miqdaru yatarawahu ma baina 20 wa 30 gharaman. Sawa, tunasema inalowekwa hii zaatar kwa kiwango kinachokadiriwa kufikia gramu 20 au gramu 30 minasatar cha au ya zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unailoweka ile zaatar katika kiwango cha zaatari iwe gramu 20 au iwe gramu 30, iloweke hiyo fi kulli litri ma'in, katika kila lita moja ya maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama unaandaa dawa yenye lita 2 za maji, maana yake utaweka gramu imma 40 mpaka 60 biidhnillah. Ikiwa tatu utakuwa unaongeza hivyo hivyo kwa utaratibu huo, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wayukhadhu min hadha almustakhraji thalathatu au arba'atu fanajinin yaumiyan bi'tibarihi munabbihan. Naona mambo hayo. Nasema wayukhadhu min hadha almustakhraj, baada ya kuwa umeiloweka ile nini zaatar, sawa, gramu 20 au gramu 30 katika lita moja ya maji. Kisha baada ya hapo kile kinachotokea baina ya mchanganyo wa maji na nini na hiyo zaatari, sawa, thalathatu au arba'a fanajin, utakuwa unatumia vikombe vya kahawa vitatu au vinne yaumian, kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani umeshachukua zaatar gramu 20 au gramu 30, kisha ukailoweka ile zaatari katika maji yasiyopungua lita moja. Baada ya hapo sasa kinachotokea ni wewe kuwa unachukua nini, yani kipimo cha kikombe cha kahawa imma mara tatu au mara nne yaumian, kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa nini unafanya hivyo? Biitibarihi munabbiha, kwa sababu lau kama utafanya hivyo zaatar itakwenda kutengeneza nishati katika mwili wako, yani itakwenda kutengeneza amsha katika mwili wako. Tumeona zaatar ina homoni ya aljarilin, homoni ambayo inaitwa min hormonatil jui, katika homoni zinazotengeneza njaa. Kwa hiyo utapata hamu ya kula, lakini kadhalika mambo yatakwenda vizuri katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika itakwenda kutengeneza tambihi katika mwili, kutengeneza nishati, mwili utakuwa na uchangamfu, mwili utakuwa vizuri, njia za masala ya almanaa, chembe chembe kinga zitakuwa imara katika kupambana na maradhi na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Waliilaji zukam, lakini kadhalika na lau kama utatumia utaratibu huu, hii ni matibabu kwa mtu mwenye allergy ya mafua. Mara kadhaa anatokwa sana na mafua kwa ajili ya zile alhasasiyat allergy, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zaatar kwa utaratibu huu ni nzuri sana katika kumaliza matatizo hayo ya allergy ambayo mtu ana mafua sana kwa ajili ya allergy fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa asri lhadmi, lakini kadhalika na yule mtu ambaye ana tatizo la umeng'enyaji mbovu au mbaya, yani kwa maana umeng'enyaji ukiwa mbaya, choo haupati, gesi zitajaa, vichomi vya kila namna na mfano wa hayo. Lakini umeng'enyaji ukiwa mzuri, maana yake gesi hauna, vichomi vitakuwa hakuna, mwili utakuwa imara na utakuwa salama. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukitumia zaatar katika utaratibu huu, hii ni mujarab kwa kutengeneza umeng'enyaji wa chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ja'alna miqdara as-sa'tar, lakini kadhalika tukichukua maji lita moja alafu tukaweka ndani yake kiwango cha zaatar 50 gharaman, gramu 50 katika maji ya lita moja, kana almustakhraju akthara tambiha, basi kile kinachotokea kinatengeneza nishati zaidi katika mwili wa mwanadamu, mambo yanakwenda vizuri zaidi kuliko maji ya lita moja katika gramu 20 au gramu 30. Ukiweka gramu 50 hapo inafanya kwa haraka sana kumfanya mwanadamu awe katika uimara wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Nyie mnajua zile situ enzimat, enzymes za aina sita alhadhamia, sawa? Zikiwemo enzim gani? Anayezitaja zote zile enzim nampa hela. Enzim namba moja al-amylase, enzim namba mbili alborotise, ya tatu lipase, ya nne albabin, ya tano bromelin, ya sita allactose. Sawa, hizi ndio zile hormonat, yani enzimat, enzymes ambazo zinapatikana katika nini? Katika zaatar. Mmekosa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hizi zinatengeneza tambihi kwa sababu hizi enzimati ni katika zile enzimat ambazo zinatengeneza nini? Zinatengeneza umeme katika mwili wa huyu mwanadamu, kwa sababu hizi ni al-ahmad, yani katika mfumo wa asidi. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Lakini sharabu liilaji al-suali diki, lakini kama mtu atafanya katika hali ya namna hii, kwa maana hata yule mwenye matatizo ya mafua ya ndege, kunywa utaratibu huu, kuisha habari, unakuwa salama biidhnillah. Hiyo ndio zaatari we Olusegun Obasanjo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa mzee? Haya, kadhalika yudhabu miqdar, pia iwekwe katika maji zaatari kwa kiwango cha gramu 175. 175. Hii gramu 175 ni ya nini? Minal asal, ya asali. Chukua asali gramu 100 na ngapi? Aya, fi katika miati gharaman, gramu 100 ya zaatar, na uchukue maji lita moja, yani maji lita moja, asali gramu 170 na ngapi? Alafu na zaatari gramu 100.
Changanya pamoja, min mustakhraji naqi sabiqi lhar. Hii inakwenda kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Unachemsha kidogo, inakuwa na uvuguvugu, alafu unatumia kwa kunywa, inakata sumu mwilini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kuondosha mabaki ya sumu ambayo inawezekana yakaanzisha maradhi ya aina kadha wa kadha ndani ya mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo za'tar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni vema watu wafate utaratibu huu, ili wakitumia utaratibu huu waone ubora unaopatikana katika za'tar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda vizuri. Hili ndio darasa letu la mwisho katika somo la za'tar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kimeandikwa na bwana mkubwa huyu al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, Raisu Majlis Idarati Hayati al-Ijaz al-Ilmi lilqurani was-Sunna. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wale wazee wa PDF, tafuta kwenye PDF zenu huko utakipata, lakini kadhalika madukani unaweza ukakipata. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, e Mola wetu, ikiwa haya tunayafanya tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Na yoyote yule ambaye anayetaka kuja kujifunza masuala haya na mengine mengi, ruhusa kufika darasani kwetu ni bure kabisa, bila gharama ya aina yoyote. Ni wewe kufika wakati wa darasa, mambo yatakwenda vizuri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.